Naam, kwa kumalizia kuna maneno niliyanukuu ya al-Imam Abu al-Baqai Muhammad bin Abd ibn Abd al-Barri as-Subki rahimahullah ta'ala, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Shafi'iyya. Anasema, wallahi ya fulan ma yubghidhu Ibn Taymiyyah illa jahilun au sahibu hawa, فالجاهل لا يدري ما يقول وصاحب الهوى يصده هواه عن الحق بعد معرفته به. Anaapa anasema wallahi hamchukii Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu jahil au mtu mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake, yani mzushi. Mjinga atakuwa hajui anachokisema kwa sababu ya ujinga wake tu, na mwenye kufuata matamanio, yale matamanio yake ndiyo yalimzuia kuifuata haki baada ya kuijua. Kwa hiyo hamchukii Ibn Taymiyyah isipokuwa mtu mjinga au sahibu hawa. Na ndio maana alipojitokeza mtoto wake huyu bwana, kwa sababu al-Imam Abu al-Baqa Taqiyuddin As-Subki ni mwanachuoni mkubwa, mtoto wake akiitwa Tajuddin As-Subki. Huyu bwana alikuwa na uadui mkubwa sana na Ibn Taymiyyah. Alipojitokeza huyu na kuanza kumtukana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alisimama al-Imam Izzuddin Al-Kinani rahimahullahu ta'ala akamkemea, akasema Izzuddin Al-Kinani kuhusu huyo Tajuddin, huwa rajulun qalilul adab, huwa rajulun qalilul adab adimul insaf jahilun bi ahli sunnati wa rutabihim. Huyo Tajuddin As-Subki ni mtu mwenye adabu kidogo. Wapo walikuwepo katika zama hizo watu ambao waparamia wakubwa wao kwa maneno ambayo si laiki yao. Sasa huyu ni mtu ana adabu kidogo na hana uadilifu, hawajui ahli sunna na daraja zao. Maneno haya ameyanukuu al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'lam kwenye ukurasa wa 469.